Wananchi wa kitongoji cha Kidodoma na Namakinga vilivyopo katika kata ya Peramiho na kata ya Maposeni mkoani Ruvuma wametakiwa kutumia fursa ya mradi wa umeme jazilizi ili waweze kuingiza majumbani mwao na kwenye maeneo ya biashara. Wito huo umetolewa na afisa mahusiano na huduma kwa wateja wa shirika la umeme TANESCO mkoani Ruvuma, Allan Njilo, katika mwendelezo wa ziara yake ya utoaji wa elimu katika maeneo mbalimbali mkoani Ruvuma.
Ambayo yalikuwa hayajapata umeme. Sasa serikali kupitia REA sasa ndo wameleta sasa wale wateja ambao umeme umefika, lakini wao walikuwa bado hawajapata umeme. Ingawaje kuna ambao watapata, lakini kuna ambao watakosa vile vile tena. Kwa hiyo itakuja tena awamu nyingine hivyo hivyo, wale waliokosa tena tutawachukua, tutawapeleka tena, watapewa bajeti, watakuja kuendelea. Sawa jamani? Kwa wale waliopata awamu hii, hao ambao watapitiwa awamu hii basi wafanye vile vitu vya muhimu ambavyo vinavyohitajika. Lakini na hao ambao hawajapitiwa sasa, wao wasubiri, nao watapitiwa tena kwa awamu inayofuata. Sawa jamani? Hii miradi ni inalipiwa 27,000 peke yake. Sawa jamani? Inalipiwa 27,000. Hakuna bei nyingine yoyote tofauti. 27,000 kwa njia moja, 139,000 kwa njia tatu. Njia tatu ikimaanisha kwamba ni mashine, njia moja ni umeme wa nini? Wa majumbani. Sawa? Ehe. Sasa ninachotaka kukisema labda ili muweze kupata uelewa zaidi ni kwamba ninataka tu nianze ni kwa namna gani ambapo mtu unaweza ukafanya maombi mpaka ukafika hatua za mwisho na ni kitu gani utatoa hapo katikati mpaka kuja kulipia 27,000. Cha kwanza, unatakiwa uwe na kitambulisho cha NIDA. Hicho ni muhimu sana. Na ukishakuwa nacho, maombi sasa hivi tunafanya kwa njia ya mtandao. Zamani maombi yalikuwa yanafanyika, unaenda ofisi ya TANESCO, unachukua fomu, unajaza, unaenda kwa mkandarasi aliyokufanyia wiring, anakusainia pale, unarudisha kule ofisini. Lakini sasa hivi haipo hivyo tena. Sasa hivi ukisha kuwa na kitambulisho cha NIDA, unaingia kwenye simu yako, kuna sehemu kama ni simu kubwa hizi za kutumia WhatsApp, unaingia kwenye Play Store, unaenda kwenye kitu kilichoitwa ni Connect, unakibonyeza kile, sawa, kitakuletea maelekezo yote, utajaza pale, ni bure. Ndio kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili, ukishamaliza tu kujaza pale, kitakwambia peleka kwa mkandarasi ule mchagua. Kwa hiyo utapeleka kwa ule mtu aliyekufanyia wiring. Lakini awe amesajiliwa. Kama hajasajiliwa itabidi utafute mtu aliyesajiliwa, kwa sababu wengine wanafanya wiring na mtu ambaye hajasajiliwa, lakini yule aliyesajiliwa anatakiwa aje akague pale kwamba hii wiring iko sahihi. Je, hapa umeme unaweza kuingia? Kwa hiyo anakagua na yeye anafanya, anaingiza kwenye mtandao ule wa kwetu. Kwa hiyo kule sisi TANESCO tunaona. Sasa kwenye kipengele cha mkandarasi kile hakituhusu sana TANESCO kwa sababu ile ni mamlaka tofauti. Yaani sisi ndani ya kutuhusu. Kwa hiyo ndani pale utafanya wiring, lakini utakubaliana na kwa malipo, mtakubaliana na yule mtu aliyekufanyia wiring. Sawa? Yale malipo mtakubaliana nyewe wenyewe. Lakini ikishafika, akishapitisha, mwisho wake ni pale. Hana uwezo tena wa kufanya kazi nyingine yoyote, wala hutakiwi kumuuliza maswali mengine yoyote. Ukianza kuuliza maswali mengine yote ndio inavutia sasa masuala ya rushwa, si ndio? Ehe. Kwa hiyo akishamaliza na wewe ukishakuwa na uhakika kabisa kwamba nguzo zimekupitia, basi unakuwa na uhakika utasubiria. Sisi kule TANESCO tutapata taarifa kwamba tayari huyu mteja ameshafanya wiring. Tutakupigia simu, tutakuja hapa, tutafanya survey, tutarudi ofisini, utaenda kupata control number. Control number itakuja kwenye simu yako ambayo itakuja ni shilingi 27,000 kama ni umeme wa kuingiza nyumbani. Kama ni umeme wa kuingiza kwenye mashine itakuja 139,000. Ukishamaliza hapo utasubiria tu, utafungiwa umeme. Hakuna gharama nyingine zozote ambazo utakazopata. Watakaokuja kufunga umeme ni bure. Sawa jamani?
Utakuja kufunga umeme ni bure, hakuna gharama nyingine zozote zaidi ya wewe tayari ushalipia ile 27,000. Lakini tukumbuke huku mkandarasi ndo mtakubaliana wenyewe utakachokilipia na kununua vile vifaa vingine vya ndani, kwa mfano kama balbu, sijui main switch na nini.
Naye Emma Ulendo, msaidizi wa afisa mahusiano na huduma kwa wateja wa shirika la umeme TANESCO mkoani Ruvuma, alikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Emma Urendo, ni msaidizi wa afisa huduma kwa wateja mkoa wa Ruvuma. Kama bosi wangu alivyozungumza, ni kweli mradi umefika, lakini ni ujazilizi, na wale wengine ambao bado hawajapata watapata tena, mwingine utakuja, kwa sababu miradi iko mingi. Kwa hiyo mradi unapofika eneo lako husika, unatakiwa kufanya nini? Kuchangamkia fursa. Fursa ni nyingi mradi unapofika, vitu vya kufanya ni vingi. Kwa hiyo tuchangamkie fursa. Kwa wale ambao bado hawajafanya wiring kwenye nyumba zao, wafanye wiring ili watakapomaliza kuvuta waya, kuweka transformer, iwe rahisi kuchukua fomu na kuingiza. Kwa hiyo tufanyeni wiring jamani. Na bei kama tunavyojua bei yetu ni ndogo sana, tofauti na ile ya mjini ambayo ni 300,000. Na kuna mjini kule maeneo mengine ni vijijini, ni vina hadhi ya kijiji, lakini ni mjini wako manispaa wanalipa 300,000, lakini sisi huku tunalipa 27 tu. Kwa hiyo tuchangamkie jamani fursa hii. Asanteni.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Maposeni Monica Tambala, licha ya kulipongeza shirika la umeme nchini TANESCO, alikuwa na haya ya kusema.
Ambayo itafanya sisi wote tujue wajibu wetu kutunza miundombinu ya umeme. Pia tunatoa shukurani kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea umeme jazilishi katika maeneo yetu ya Namakinga na Dodoma. Mheshimiwa mbunge wetu Jenista Joachim Mhagama pia na uongozi mzima wa Chama cha Mapinduzi kwa kuhakikisha wananchi wanapata huduma sahihi ya umeme. Tunatoa shukrani zetu za dhati na tunaomba maeneo yaliyobakia yaendelee kupewa umeme katika vitongoji vilivyobaki. Tukiwa na shule za sekondari, kuna hosteli mpya zinajengwa, tunaomba huduma hii ifike kwa wakati. Tunasema asanteni na karibuni sana.